Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nasikika? Mabalozi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na maafisa wengine mliopo, wanahabari, wanahabari conventional na wanahabari wa kisasa. Sijui niwaiteje. Nimewaambia wengine hapa wanaitwa influencers. Kwa hiyo niwatambue wote kwa ujumla wenu na niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kukubali wito wetu wa kuja kushirikiana na sisi, kwa sababu wanahabari na hata sekta binafsi ni wadau wakubwa sana wa serikali. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kukutana na kuzungumza ni jambo jema, kwa sababu yote haya ni katika kuchangia katika juhudi za serikali za kuiletea maendeleo nchi yetu na kuwaletea maendeleo wananchi wake. Nashukuru pia madhumuni makubwa yameshaelezwa, kwa hiyo mimi tu nitajumuisha kwamba tunachokifanya hapa ni kutambua jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kuliletea taifa lake maendeleo. Miongoni mwa vipaumbele ambavyo vipo chini ya serikali anayoiongoza ni kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Na unapoimarisha ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa kikanda, ina maana kwamba utaendelea kushirikiana na nchi zingine. Kwa hiyo leo hapa tumepata taarifa kwamba tutapata ugeni mahususi wa Mheshimiwa Katalin Novak ambaye ni rais wa Hungary na ni rais wa kwanza mwanamke, akimtembelea rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, akimtembelea rais wa kwanza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanamama hawa wawili mahiri wataweza kupata fursa ya kuongea kwa pamoja na kuona kwamba tunakwenda namna gani. Na kitu kikubwa ambacho tunashirikiana mpaka sasa hivi na Hungary ni katika sekta ya elimu. Kama mlivyosikia, tumeshirikiana nao kwa muda mrefu mpaka mwaka 1989 pale ambapo uchumi kidunia uliyumba. Kwa hiyo ushirikiano wetu na wao ukawa umepungua kidogo, lakini sasa hivi tunafufua tena ushirikiano na wao. Mpaka sasa, pamoja na kuyumba kwa uchumi, wameendelea kuwa ni wabia wetu wakubwa katika sekta ya elimu kwa kutoa nafasi za mafunzo mbalimbali katika nyanja mbalimbali, na mafunzo yao yamekuwa katika maeneo ya kimkakati. Wamekuwa wakitoa mafunzo katika eneo la science na teknolojia, katika eneo la ubunifu, na katika eneo la science na teknolojia unagusa sekta nyingi sana, kwa sababu ukisema ubunifu na science and technology unagusa karibu sekta zote. Na hapa sisi tunaangalia kwamba tuna wapi tunaona tunapahitaji zaidi na tutafanya nao kazi. Ni matarajio yetu katika kikao cha kesho tutaweza kusaini hati ya makubaliano katika sekta ya elimu ambapo tulikuwa tukisaini nao tukishirikiana nafikiri tangu mwaka tulivyofufua tangu mwaka 2018 kwa miaka mitatu mitatu tutakuwa na ambayo sasa itaanzia nafikiri mwaka 24 mpaka 26, sikumbuki mwaka, lakini tutakuwa ya kuendeleza. Na katika memorandum of understanding hii kuna kitu cha kipekee kwamba na wao wataleta wanafunzi wao kwetu. Kwa hiyo sio sisi tutapeleka tu wanafunzi wao kwao, lakini na wao wataleta wanafunzi wao kwetu. Kwa hiyo inatoa fursa mbali na wale wanaokwenda kujifunza kule, wale watakaokuja hapa kwa kuwa ndani ya nchi wataweza pia kutoa elimu, kushirikiana, kubadilishana uzoefu na wanafunzi wa hapa. Lakini pamoja na hayo tutaainisha maeneo mapya ya ushirikiano. Moja limeelezwa ni biashara, tuone tunaweza kufanya nao biashara namna gani. Utalii, wao wanapenda utalii, tunaweza kushirikiana nao namna gani. Wako vizuri katika science and technology, lakini katika kilimo, na sisi kilimo ni kipaumbele. Kwa hiyo yote haya ni katika kusukuma mbele vipaumbele vilivyoainishwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo baada ya mkutano kesho hiyo Tutakuja tutoe taarifa pia kwamba yaliyojiri, tuliyokubaliana, tunataka kuendelea namna gani, ni yepi. Lakini kikubwa ni kuimarisha na kudumisha uhusiano na kuupeleka mbele zaidi. Hungary ni sehemu ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao pia tunakuza ushirikiano wetu na Umoja wa Ulaya. Kwa upande wa huu mkutano wa, kwa hiyo atakwenda wapi, atafanya nini, imeelezwa, lakini mimi nitaka kutoa tu hiyo picha kubwa, tunatarajia nini na kwa nini tunafikiria ni muhimu kuwa nao karibu, na kama tunavyoona kwamba ni muhimu kuwa na nchi zote duniani kwa sababu kuwa na ushirikiano mzuri kimataifa unafungua milango mingi na unawawezesha kufanya mengi. Na mkutano huo mwingine ambao tunatarajia kufanya kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 26, huo mkutano wa wakuu wa nchi wa Human Capital Summit, mkutano wa mtaji wa rasilimali watu wa wakuu wa nchi ambao utajumuisha wakuu wa nchi kutoka nchi za Afrika, utajumuisha taasisi mbalimbali pamoja na Benki ya Dunia, lakini kutakuwa na taasisi mbalimbali za kimataifa. Ni mkutano muhimu sana na ni sifa kwa Tanzania. Nchi nyingi sana zingependa kuwa wenyeji wa mkutano huu. Lakini kwa nini Tanzania? Ni Tanzania kwa sababu inakubalika, inasifika na jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita zinaonekana kimataifa. Kwa sababu wengi wangependa wa host huu mkutano, lakini Tanzania ndio iliyochaguliwa. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo inatakiwa tujivunie, na sisi kama Watanzania tutambue kwamba nchi yetu inakubalika na tuilinde sifa hii. Na nyinyi kama waandishi wa habari, hili ni jukumu letu mojawapo la kusema kwamba tunakwenda pamoja na serikali tunalinda sifa ya nchi yetu, kwa sababu watakaolinda sifa ya nchi yetu ni sisi wenyewe, watakaobomoa sifa ya nchi yetu ni sisi wenyewe. Mambo madogo madogo yanaweza kuongelewa kuchafua taswira ya nchi yanaweza yakachafua mambo mengi bila sisi kufahamu kwamba na sisi tunachangia katika kuchafua taswira ya nchi. Kwa hiyo mkutano huu utaleta, tumeshapata wakuu wa nchi wengi wameshathibitisha. Kwa hiyo kikubwa kama alivyosema kamishna hapa, tunatambua kwamba rasilimali watu ni kitu kikubwa sana kama unataka kuleta maendeleo katika taifa lolote. Na kweli Afrika tumesifiwa kwamba tuna youth dividend, yani tuna mtaji wa vijana. Lakini huu mtaji wa vijana tunautumia namna gani? Kwa sababu huu mtaji wa vijana sasa ndo maana kwamba lazima uhakikishe kwamba taifa lako linakuwa na elimu, na hii elimu inakuwa ni endelevu, ambayo itawezesha elimu ambayo itaongeza tija. Sio elimu tu, unakuwa na elimu ambayo itaongeza tija katika taifa lako. Na sisi kama Tanzania, vijana ni kitu muhimu sana. Wanaendelezwa, tunatambua umuhimu wao. Kuna programs mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya kuendeleza vijana ukiuisha na elimu. Kwa hiyo kama alivyosema kamishna hapa, mkutano huu utatoa fursa ya siku tathmini kwamba tunao vijana wengi. Je, tunawatumiaje hao vijana katika kuwaendeleza katika kama rasilimali watu, kama mtaji, ni mtaji, kama mtaji wa rasilimali watu tunawatumia namna gani? Kwa hiyo kila nchi ina mipango yake, na Kiafrika kama continent tuna mipango ya pamoja, lakini madhumuni mengine ni kuelewa kwamba kama nchi hauwezi kwenda peke yako, lazima uende na wenzako. Sasa hivi tunasema kwamba tunataka tusukume ukanda huru wa biashara wa Afrika, Africa Continental Free Trade Area. Lazima utahitaji rasilimali watu. Tunaongelea uwekezaji, kuleta uwekezaji ndani ya nchi zetu. Lazima utahitaji watu wenye utaalamu, utahitaji skills, utahitaji innovation. Tunahama sasa, tunakwenda hata kwenye artificial intelligence. Artificial intelligence hiyo lazima iongozwe na wa Tanzania, iongozwe na Waafrika ambao wanauelewa mpana kiasi hicho. Kwa hiyo pamoja na sisi kwamba tunaendeleza rasilimali watu, lakini lazima tufanye kwa pamoja na nchi zingine ili tuone kwamba tunakwenda namna gani kama Afrika, na kama Afrika tunaingia namna gani katika dunia kwa kuwezesha kwamba yale tunayofanya katika mataifa yetu yanakuwa na tija zaidi, yanaweza kuwaletea wananchi wetu maendeleo na anaweza kuliletea bara letu la Afrika maendeleo. Huu ni mkutano kama nilivyosema kwamba unafanywa kati ya Benki ya Dunia na Afrika na unafanyika Tanzania. Kwa hiyo hiki si kitu kidogo hata kidogo, kwa sababu Benki ya Dunia inao wanachama wengi sana.
Na ndani ya Afrika inao wanachama wengi sana, lakini hii ni mara ya kwanza nadhani mkutano wa aina hii unafanyika katika Afrika na unafanyika Tanzania. Kwa hiyo ombi langu kwamba tumetoa tu taarifa za mwanzo hizi ambazo vikao vitafanyika. Kwa hiyo hiyo kesho tarehe 18 kutakuwa na press. Tunawakaribisha sana mje msikie kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, msikie kutoka kwa rais anayetutembelea yale ambayo yatatokana na kikao hicho. Lakini pia kwa tarehe 26 na 27 wakati huu mkutano wa wakuu wa nchi wa rasilimaliwatu au Human Capital Summit, pia tunawakaribisha sana mje msikilize atakayojiri. Lakini pia kuanzia sasa na mpaka wakati huo, basi endeleeni kueleza mkutano huu ili uweze kueleweka. Yameelezwa mengine yatakayofanyika sambamba na huo mkutano, pia muweze kuyaelezea ili mkutano pamoja na zile fursa tutakazozipata kutokana na mkutano wenyewe, yani yale matokeo ya mkutano, lakini zipo fursa ambazo tutazipata kwa mkutano huu kuwa hapa: kuongeza biashara, kuongeza utalii, kutembelea vivutio mbalimbali, kutumia huduma zetu mbalimbali tulizonazo, kuifahamu Tanzania. Wanapoifahamu Tanzania wataweza na wenyewe kwenda kuiuza kule kwao, wakati sisi tukiuza Tanzania. Kwa hiyo tuutumie huu mkutano, nyinyi mkiwa wadau wakubwa wa kutuwezesha pia kuutangaza huu mkutano, fursa zilizopo ili tuweze kunufaika nazo. Na Tanzania ni nchi salama, basi tuhamasishane kwamba tuwapokee wageni wetu kesho, lakini tuwapokee wageni wetu tarehe 25 na 26 kwa bashasha na kuhakikisha kwamba tunaonesha kwamba kweli Tanzania ni taifa la amani, ni taifa lenye mshikamano na ni taifa lenye upendo. Kwa hiyo mambo mengine hebu tuyaache, tufocus kwenye hivi vitu vikubwa ambavyo tulivyo navyo mbele yetu, ili kweli tuweze kuonesha kwamba Tanzania ni taifa linalotambulika kimataifa, ni Tanzania kubwa katika bara la Afrika, na kweli tunaonyesha njia. Tumeonyesha njia.